Taib, malengo ya kuzuru makaburi ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kama kwa mfano katika hadithi la fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, kuzuru makaburi yawakumbusheni nyinyi mauti na akhira. Kadhalika kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Baqi' akiwaombea Allahumma ighfir li ahli Baqi' al-Gharqad, akiwaombea dua. Na hapa pia tupata faida kuwa wale maiti waombewa hawaombwi, na kadhalika kuwasalimia. Imethubutu Mtume sallam hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, assalamu alaykum ala dar qaumi mu'minin ila akhiri alhadith. Kwa hii haya ni katika malengo ambayo atakana anayekwenda kwa ajili ya kuzuru makaburi awe anayo. Ingawa kuna tambihi muhimu hapa katika masala ziaratul qubur, si sawa mtu kuunda safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi. So Mtume sallam amekataza kuunda safari kwa ajili ya ibada isipokuwa katika sehemu tatu. Kwa hivyo yale makaburi yaliyoko karibu na wewe, kama hapa kwa mfano sisi tuishi Mombasa, ukaenda kuzuru makaburi Kikoani, ukaenda kuzuru makaburi Sargoi hapa, kwa malengo haya ambayo tumeyataja, la basi. Ama watoka Mombasa twenda nini ziara wapi? Mambrui ama Malindi ama Lamu ama Nairobi, ingawa hakuna Nairobi eh? Ziara zote ziko kwetu tu huko, kwa sababu hakuna mawalii kabila mengine, ni huku kwetu tu, kabila zetu tu, sisi pekee yetu ndio mawalii. Ama kuna walii ushamwona Mbaluya? Niambie. Ama Mluo? Kweli siku moja namsikia Jambeni anasema hivi, hakuna. Ama ushaona walii Mdigo yatoka huko? Hebu niambieni jamani. Sasa sijui mawalii wa aina gani wako kwa watu fulani tu, watu wengine hawai mawalii. Lakini yalla aunda safari mtu atoka tokako enda, kwani kuna nini? Haya hapa yakumbusha akhira. Haya hawa maiti wetu hawahitaji dua, hawa maiti wetu hawataki kusalimiwa. La basi. Kwa hili jambo lazima watu walichunge sana, kuingia katika bid'a kwenye jambo hili. Na ndio maana Mtume sana mwanzo aliwakataza. Kwa nini? Mpaka alipowafundisha tauhid wakaelewa kisawasawa ndio akawaruhusu. Sababu mara nyingi haya mambo watu waingia kwenye mitihani ndani yake, haswa ikiwa mtu akusoma, yana taabu sana. La hata ikiwa family pia itakuwa ni makosa. Labda awe amekwenda katika kile kijiji kuwazuru watu wake, kisha yale makaburi yako pale, la basi aweza kwenda kufanya ziara, lakini atoka kwa nia kwa mimi kuzuru makaburi. Wapi? Asema na jamaa zangu Nairobi wamezikwa, nenda kuwatembelea. Itaingia kwenye makosa. Wallahu a'lam.